Mabinti hao ambao walikuwa wanufaika wa mradi wa elimu wa Brac Maendeleo Tanzania wameshindwa kuendelea na masomo baada ya kufeli mitihani yao, hivyo shirika hilo limeona liwashike mkono kwenye ujasiriamali.
Programu hii tumeianza mwezi wa 9 mwaka huu kushirikiana na serikali, idara ya viwanda vidogo vidogo kupitia SIDO, ambako mabinti zaidi ya 120 tuliwapeleka mafunzo pale SIDO waweze kujifunza kuhusu ujasiriamali na stadi mbalimbali. Na katika mafunzo yale tulifanikiwa kuweza kuwasaidia sana, na walipata mafunzo aina mbili. Kwanza mafunzo ya usindikaji wa chakula, food processing, lakini pia mafunzo ya kutengeneza sabuni, soap making. Na mafunzo jumla yote yameweza kugharimu zaidi ya milioni 29 za Kitanzania. Baada ya hapa, mpango wetu mkubwa ni kwamba ni kuwafuatilia. Katika maana ya kwamba baada ya kuweza kufanya mafunzo, tumewapatia vifaa vya kujiajiri, tumewapatia vifaa vya kutengeneza sabuni zao, vifaa vya kusindika vyakula na kadhalika, kuna majiko ya gesi na vitu mbalimbali. Kwa baada ya hapo tutawafuatilia kuona wanaendeleaje na kazi zao.
Afisa maendeleo ya jamii jiji la Tanga Simon Mnindi akaeleza namna ambavyo wamejipanga kuungana na Brac katika kuwasaidia mabinti hao, huku katibu tawala wilaya ya Tanga Faidha Salim akiwataka mabinti hao kutumia vifaa walivyopewa kwa malengo yaliyokusudiwa.
Kwa mantikio sasa itakuwa ni kazi yetu sisi kama idara ya maendeleo ya jamii kwenye kata zote ambao wasichana wanatoka kuhakikisha tunawasaidia kuweza kuunda vikundi hivyo vya kiuchumi, na hivyo vikundi vya kiuchumi vikishaunda basi sisi tutavisaidia kuwapa mafunzo mbalimbali. Baada ya kupata mafunzo hayo, basi sisi kama idara tunaweza tukawasaidia sasa kupata mikopo ambayo ni mikopo isiyokuwa na riba.
Sasa nawasihi mkayatumie mafunzo yenu vizuri. Isiwe leo hapa umetoka umepata mafunzo, umepewa na vitu unaenda kuviweka chumbani, wewe umekaa tu umerelax ufanye. Hapana. Utakuwa uwatendei haki Brac, uitendei haki serikali, lakini ujitendei haki na wewe mwenyewe kwa kile ambacho umepewa.
Baadhi ya mabinti nao wakazungumzia hatua hiyo ya Brac kuwawezesha.
Nashukuru Mungu kwa kupata fani hii na nashukuru sana Brac kwa kuniwezesha kwa kupata fani hii, na endapo nitakapotoka hapa natumaini na na uhakika kabisa wa kujiendeleza na hii fani kwa sababu ni choice yangu na nimeipenda na naipenda.
Kwa kweli nimepewa vifaa vyote na Brac, kila nilichopewa nitaenda kukifanyia kazi kama ipasavyo.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.